Nabaki Afrika.
Katika bara la Afrika kuna watu zaidi ya milioni 70 wanaishi na virusi vya hepatitis. Na hapa kwetu Tanzania tuna watu zaidi ya milioni 3.5 ambao wanaishi na virusi vya hepatitis. Maana yake ni kwa kila katika wananchi 14 mmoja ana virusi vya hepatitis. Kwa hiyo tunaweza tukatathmini wangapi hapa tuliokuwepo na wangapi pengine tunayo virusi vya hepatitis. Katika jitihada maalum zilizochukuliwa katika kuongeza kinga, uchunguzi na tiba, watu wengi wataendelea kuambukiza na watu wengi wataendelea kupoteza maisha kama jitihada maalum hazitachukuliwa. Kwa sasa tuna uwezo wa kukinga, kuchunguza na kutibu wagonjwa kwa urahisi zaidi kuliko ilivyokuwa hapo zamani, hivyo kuepukana na madhara mabaya yatokanayo na ugonjwa wa homa ya ini. Katika kuadhimisha siku ya homa ya ini duniani, Hospitali ya Aga Khan imechukua hatua hii ya kuhamasisha wananchi, wafanyakazi wa afya na viongozi wa serikali katika kushiriki kikamilifu katika mapambano ya kimataifa ya kuangamiza ugonjwa wa hepatitis hadi kufikia mwaka 2030, yani Eliminate Hepatitis by 2030. Hospitali ya Aga Khan inatambua umuhimu wa mapambano ya kuangamiza homa ya ini na inataka kuongeza juhudi katika kuangamiza homa ya ini Tanzania. Kampeni hii ya Zero Tolerance ambayo inaanzishwa na hospitali ya Aga Khan italenga kuangamiza homa ya ini Tanzania haraka iwezekanavyo. Malengo yake makuu ni kama yafuatavyo: kuongeza ufahamu wa wananchi kuhusu maambukizi ya virusi vya homa ya ini. Pili, kuhamasisha wafanyakazi wa afya kuchunguza na kuwatibu watu wenye virusi, kuwajumuisha viongozi wa serikali katika kampeni za afya za uchunguzi na kuyahusisha mashirika ya kimataifa kutoa msaada wa utaalamu na wataalamu. Hospitali ya Aga Khan itaendelea kuimarisha kampeni hiyo kwa kuelimisha madaktari bingwa wanaosoma katika mafunzo mbalimbali ya stashahada hapo hospitalini. Vile vile kampeni hii itaendelezwa katika vituo vya afya na zahanati zaidi ya 20 zilizo katika mfumo wa huduma ya afya ya Aga Khan, yani Aga Khan Health Services Tanzania. Na hizi sio kwamba ziko katika mkoa wa Dar es Salaam, vile vile ziko Morogoro, Dodoma, Mbeya, Tanga, Mwanza, Shinyanga, Kagera na Tabora.
Katika maadhimisho ya siku ya homa ya ini duniani, sisi wote tunapata hamasa zaidi ya kuendeleza na kuimarisha mikakati ya kuweza kudhibiti ugonjwa huu nchini na hatimaye kutokomeza kabisa. Vile vile katika maadhimisho haya nchi yetu inapata fursa ya kuongeza juhudi za kutekeleza mpango mkakati wa kwanza wa dunia wa homa ya ini, yani Global Health Sector Strategy on Viral Hepatitis, ambao ni wa mwaka 2016 hadi 2021 na unalenga kuwezesha nchi wanachama wa Shirika la Afya Duniani kufikia lengo la kutokomeza ugonjwa huu. Tanzania sisi pia ni wanachama wa Shirika la Afya Duniani. Tu kwa Tanzania takwimu chache tulizo nazo zimeelezwa kutokana na tafiti, lakini pia inaonekana kwamba ugonjwa wa homa ya ini aina B unasumbua sana katika watu ambao wana umri kati ya miaka 15 hadi 49. Lakini ningependa pia kuwapa taarifa ya kwamba kwa mfano wachangiaji damu tulionao, kwa mfano tukichukua mwaka 2016 kati ya wachangiaji damu 200,000 kwa mwaka huo, kulikuwa na maambukizi ya homa ya ini ya aina ya B ya 6%. Tunaweza tukuona jinsi ilivyo mbaya. Lakini katika mwaka 2017 wachangiaji damu 233,953, asilimia 4.9 kati yao walikuwa na maambukizi ya homa ya ini asilimia B. Kwa na asilimia 0.5 walikuwa na maambukizi ya homa ya ini aina ya C. Kwa hiyo tunaweza tukaona jinsi tatizo lilivyo kubwa hapa. Tu kwa Tanzania Takwimu chache tulizo nazo zimeelezwa kutokana na tafiti, lakini pia inaonekana kwamba ugonjwa wa homa ya ini aina B unasumbua sana katika watu ambao wana umri kati ya miaka 15 hadi 49. Lakini ningependa pia kuwapa taarifa ya kwamba kwa mfano wachangiaji damu tulionao, kwa mfano tukichukua mwaka 2016 kati ya wachangiaji damu 200,000 kwa mwaka huo, kulikuwa na maambukizi ya homa ya ini ya aina ya B ya 6%. Tunaweza tukuona jinsi ilivyo mbaya. Lakini katika mwaka 2017 wachangiaji damu 233,953, asilimia 4.9 kati yao walikuwa na maambukizi ya homa ya ini asilimia B. Kwa na asilimia 0.5 walikuwa na maambukizi ya homa ya ini aina ya C. Kwa hiyo tunaweza tukaona jinsi tatizo lilivyo kubwa hapa. Kwanza kabisa kama wizara tumesimamia, tuna kikosi kazi cha taifa cha kudhibiti homa ya ini na tayari kimeandaa rasimu ya mkakati wa taifa wa kudhibiti na kutokomeza ugonjwa wa homa ya ini kwa mwaka 2017 hadi 2021. Kwa hiyo tunategemea kukamilisha huu mpango mkakati kwa ajili ya kutumika kitaifa.
Firstly, WHO would like to congratulate Aga Khan Hospital Management for organizing this awareness event and launching of Zero Tolerance for Hepatitis in Tanzania, and complementing the efforts of the government of the United Republic of Tanzania. This is commendable. Today, on July 28th, the World Health Organization African region joins the global celebration of the World Hepatitis Day. The theme, Test, Treat Hepatitis, draws attention to hepatitis B and C virus infections that cause long-term chronic inflammation of the liver that leads to extensive scarring, liver cancer, and ultimately death. The goal of the World Hepatitis Day is to raise awareness of these infections and the importance of testing early because treatment is readily available. As you have heard before from the previous speakers, worldwide there are 323 million people infected with hepatitis B or C virus, a burden that is 10 times larger than the HIV epidemic that we are struggling with today.
Nabaki Afrika.